Kagame na wale wanaomtuma, lakini kama ataonyesha ukakamavu wa kijinga waende Kigali vile vile wamsaidie kukaa vizuri na watu.
Mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni wazi kuwa una historia ndefu toka zama za ukoloni, siasa za kikanda na ukosefu wa uongozi thabiti wa pamoja wa bara la Afrika. Mapigano kati ya kundi la waasi la M23 na jeshi la DRC nayo yamesababisha vifo vya raia, uharibifu wa miundombinu na kuendeleza ukosefu wa utulivu katika eneo hilo lenye utajiri wa kila aina. Sina shaka hata wewe umekuwa ukijiuliza nini hasa chanzo cha mgogoro huu na suluhisho lake ni lipi hasa. Fuatana na mwenzetu Ronald Sonyo ambaye amezungumza na mchambuzi wa siasa za Afrika na Mashariki ya Kati Hamduny Marcel juu ya undani hasa wa sakata hili lenye maumivu kwa watu wasio na hatia. Na kwanza ameanza kwa kutaka kufahamu kwa nini Rwanda inahusishwa moja kwa moja na mgogoro huu.
Rwanda inahusishwa kwa sababu kuu mbili. Moja ni historia ya vita hii, historia ya mgogoro kwanza, yaani kutofautiana kwa serikali ya Kongo hakutoa kuanzia kwa Wanyamulenge, kuanzia kwa serikali ya Kongo na askari wenye asili ya Rwanda waliopigana vita ndani ya Kongo wakitokea Rwanda na Uganda bila shaka kumuondoa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa zamani. Lakini la pili, mfungamano ama mfungamano yaliyopo kati ya wapiganaji wa M23 na serikali ya Kigali na maelezo yanayotolewa na serikali ya Rwanda kuhusiana na mgogoro ndani ya Kongo. Na la tatu ambalo nguvu yake inakuwa imemezwa na haya ya mwanzo ni kupatikana kwa askari wa Rwanda ndani ya Kongo kwa kisingizio cha kuwasaidia wale wa M23 kwamba wanalinda maslahi ya Banyamulenge na kadhalika, ikiteta kwamba inawatetea wale wachache, ile minority. Chanzo cha mgogoro ni matokeo ya kumalizika au kuondoka kwa utawala wa Mobutu na kuingia madarakani kwa utawala wa Laurent Kabila, ambaye baadaye ilikuja kuonekana kwamba jeshi la Kongo linagawanyika mara mbili. Kunatoka askari waliokuwa na asili ya Kitusi wanajitenga chini ya Ntaganda na wenzake kwa kisingizio cha kuwalinda Banyamulenge, lakini baadaye kwa kisingizio kwamba serikali ya Kongo Kinshasa imeshindwa kutekeleza mkataba wa siri ambao waliwekeana juu ya kuipa Kivu ya Kaskazini uhuru wa ndani, autonomy na kitu namna hiyo.
Ni nani yuko nyuma ya hivi vita ndani ya Kongo ama huu mgogoro ambao unaendelea ndani ya Kongo?
Ni zaidi ya Rwanda, sababu Kongo inasalitiwa vile vile na wingi wa madini iliyo nayo, lakini udhaifu wa serikali kuyafikia maeneo yote na kuyaweka chini ya utawala, na matokeo machifu kwenye maeneo mbalimbali na magavana kuwa na uwezo hata wa kuingia mikataba ya siri na baadhi ya makampuni ya kigeni au watu wa kawaida kwa ajili ya kuchimba madini na kuchukua mbao na kadhalika. Hili nalo limekuwa tatizo. Kuna makundi makubwa kama ilivyokuwa Maimai na Bamulele, kwa watu wenye kumbukumbu ya Jenerali Mbumba wa Mbumba, wale mtu wa Mulele. Baadhi ya watu katika Kongo wenye madaraka kwenye maeneo mbali na Kinshasa walikuwa wanajitwalia madaraka na kuamua kufanya vinginevyo kutokana na udhaifu wa kiutawala na kiuongozi wa serikali ya Kinshasa, ambayo nayo ishaonyesha udhaifu mkubwa wa kuanzisha mji mwingine wa Gbadolite wakati wa Mobutu, na jeshi la Kongo kugawanyika zaidi ya mara mbili, kuwa na vikosi vya Kamanyola ambavyo vilikuwa vinaaminika na serikali na askari wengine tu waliopewa bunduki na risasi au wasiolipwa mishahara na kadhalika, wakiambiwa una bunduki una mshahara tayari. Masuala ya makampuni makubwa ya Ulaya kuingilia kati na kuchuma rasilimali kwa kuwatumia wenyeji na kunufaika sana chini ya jasho la wenyeji.
Kuna uhusiano gani kati ya rasilimali za Kongo, Kagame pamoja na vita hivi?
Kagame kwa kuwatumia askari wa Banyamulenge ambao walitokana na jeshi la RPF ambao walikuingizwa ndani ya Kongo na ambao wengi asili yao ni sehemu ya Kivu pamoja na Goma, anapata nafasi ya kuingia kwa urahisi kwa kutumia ama majeshi yale au hata majeshi yake ambayo yakiingia mle yanaonekana majeshi ya Banyamulenge au M23 kupora mali, kuiba mali, haswa madini na maliasili nyingine, na kuzipeleka Rwanda kuweza kufanya uchumi wa Rwanda uwe imara. Mgogoro mkubwa hapa ni mgogoro wa kiuchumi, na kwa mwenye kufuatilia vizuri atajua Kwamba serikali ya hata ya Tshisekedi imelalamika sana kwamba kama unataka mali si uje tuzungumze, tuongeze mikataba, tulete makampuni, tuchimbe, tugawane na ulipe ushuru wa serikali na kodi nyinginezo, lakini kwa nini uingize majeshi? Hiyo ndio sababu. Lakini pia inakuja swala la pili, watu wa Ulaya walishindwa katika baadhi ya mambo kuingia katika Kongo, kwa hiyo wanamtumia Kagame kwa namna moja au nyingine kupata madini yale yale ambayo wanatafuta vile vile watu wa Rwanda. Sasa ili kuendelea kufanikiwa katika hilo ni kwamba lazima wadhoofishe mamlaka kuu jijini Kinshasa na mamlaka nyingine chini ya serikali ya Kinshasa kuhakikisha kwamba kuna kuwa ni chaotic, yani kuna vurugu. Kwenye vurugu sheria nyingi hazitumiki, zinatumika amri na mazingira yalivyo kwa wakati huo. Kwa hiyo wao wenye kufanya vurugu hizi waendelee kunufaika na maeneo mengine ambayo yana rasilimali na kuweza kutimiza majueni matakwa ya wale wanaotuma kufanya hivyo na kukuza chumi zao, wakati makampuni ya Ulaya yakinufaika, lakini makampuni ya Rwanda na serikali ya Rwanda vile vile itaendelea kunufaika kwa kupata dhahabu, kupata almasi, kupata coltanium, kupata nini na vitu vingine chungu mzima.
Katikati ya vita hivi hivi sasa tunaona kwamba Kagame anaonekana kwamba amekuwa na sauti kubwa na hata wakati mwingine kujibizana moja kwa moja baina yake na nchi nyingine. Ujeuri wa Kagame unatoka wapi?
Ujeuri wa Kagame unatokana na jinsi anavyosaidiwa na mataifa mengine ya Ulaya ambayo yanapora yanatafuta mitaji, na Kagame amekuwa ni capital agent, wakala wa mitaji, kwa kuingia Kongo kwa sababu ni karibu, kwa kutumia watu wale wale wa Rwanda ambao ni wenyeji wa Kongo vile vile, hasa Goma na maeneo mengine ya Kivu. Wanamwambia tutakupa hiki na wewe tupe hiki, wanajipanga kumlinda kwa namna moja au nyingine, na ndio maana anakuwa jeuri. Atapata silaha, atapata pesa, atapata hiki na hiki, alimradi anawaahidi au mabwana katika mikataba ya siri kama yenyewe wanayodaiwa iliyowekwa kati ya RPF nao na serikali ya Kabila.
Unauona mgogoro huu kama unakwenda kuwa mgogoro wa kikanda hivi sasa?
Ni kweli, lakini matokeo yatakuwa dhidi ya serikali ya Kigali bila shaka, sababu sasa askari wa Kongo wameuliwa 14, askari wa Malawi wameuliwa 3, askari wa Tanzania wameuliwa 2, na wote wana majeshi kule. Unategemea nini? Unategemea bila shaka nchi hizi sasa kuamua kupigana. Na zinapigana na nani? Bila shaka zinapigana na jeshi la Kongo la Rwanda ambalo sasa mpaka unaweza ukasahaulika, wakasahau mpaka kati ya Kongo na Rwanda na wakamfukuza adui tu mpaka Kigali, na matokeo hayo ni matokeo magumu sana bila shaka. Sasa unakuwa mgogoro wa kikanda kwa sababu unawahusisha karibu wote, haswa watu wa SADC. Hapo kuna Angola, kuna Zimbabwe, kuna Zambia, kuna Mozambique, kuna South Africa, kuna Tanzania, kuna Kenya.
Umetaja haya mataifa ukijumuisha pia Tanzania na nchi nyinginezo ambazo umezitaja. Lakini hebu tuangalie Jumuiya ya Afrika Mashariki na nafasi yake katika mgogoro huu. Nafasi yake hasa ni ipi, na je, pengine mpaka sasa kwa jitihada mbalimbali ambazo jumuiya hii imekwisha chukua, unaweza kusema kwamba walau imeanza kuzaa matunda?
Inazaa matunda kwa kuwaleta pamoja wapiganaji kutoka maeneo yote ya Afrika Mashariki dhidi ya serikali moja ya Kigali. Inavyoonekana sasa, taratibu nchi zote karibu za Afrika Mashariki zinaanza kuondoa mkono wake wa serikali ya Kigali ya Bwana Kagame, na zinaanza kupeleka lawama moja kwa moja dhidi ya Kagame. Hiyo inaashiria huenda ndio mwanzo mwisho wa vita. Ingekuwa bado wanatofautiana wao kwa wao kama ilivyokuwa mwanzoni huko, ingeleta, lakini kwa sasa nafikiri nchi za Afrika Mashariki jukumu lake ni kutatua migogoro baina na kati ya wanachama wake, lakini kunapolazimika kutumika nguvu, wanatumia nguvu kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, na amani hiyo inaweza kuwepo kwa kuondoshwa mtu mmoja katika jumuiya hii, si kwa kumfukuza, kumuondosha madarakani na kadhalika. Nimesikia rais wa Burundi akizungumza maneno kwamba hakuwezi kupatikana amani mpaka Kagame atoke, sababu huyu atakuja hata Burundi, na majeshi ya Burundi tayari yameshaingilia kati mapambano. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna mambo mengi ya kuzingatia, lakini Jumuiya ya Afrika Mashariki imefanya vya kutosha, lakini kuna mdomo wa mlasi ambao hauonekani kushiba. Yaani kuna mfalme Jeta bahala fulani ambaye kila dakika moja inapita na anameza lita milioni 1 za maji, dakika ikipita anameza cubic ton milioni 1 za kuni, akipita dakika inapita cubic ton ya milioni 1 ya mawe, alafu bado analia. Dakika inayofuata anasema kiu ya kiu ya, na huyo ni Kagame.
Tumemsikia mara kadhaa Rais wa Kongo Felix Tshisekedi akinukuliwa mara nyingi akisema kwamba hatokubali kuingia katika meza ya mazungumzo. Hivi ni kwa nini Tshisekedi amekuwa na msimamo huu?
Huwezi kukaa kwenye meza ya mazungumzo na mwizi, na anachokizungumza ni kwamba hatakaa na M23, lakini alikubali kwamba anaweza akakaa na amefanya. Na Bwana Kagame, wataalamu wa lugha wanasema, lugha za kidiplomasia, uzungumzi na mbwa bali unazungumza na yule anomtuma, sababu mbwa mara nyingi hana uamuzi wa kujitegemea mpaka apewe amri na kadhalika, ama amri ya mazoea au amri ya sauti ya moja kwa moja dakika hiyo na sekunde hiyo. Kwa hiyo kuzungumza na mbwa ni kupoteza muda.
Tunaona M23 wanasema kwamba wanataka kumwondoa madarakani Tshisekedi, lakini tukumbuke kwamba huu mgogoro umeanza kwa zaidi ya miongo mitatu iliyopita. Sasa hivi kwa nini Tshisekedi anaonekana kama ni kikwazo na M23 katika wakati ambapo mgogoro umekuwepo hata kabla ya Tshisekedi mwenyewe kuwepo madarakani?
Hawana uwezo kumwondoa madarakani Tshisekedi. Hilo ni jambo la kupoteza muda kulizungumza, lakini jambo la msingi la kuzungumza ni kwamba watu wa Rwanda, ni serikali ya Kigali pamoja na M23 yake wamekuwa na mgogoro na serikali zote za Kongo, tena zote kuanzia kwa Mobutu, hawajawahi kupata salama na amani na serikali yoyote ya Kigali. Kwa mimi nafikiri nia yao ni kuitenga, watahitaji waziwazi, lakini tunaanza kuiona si kwamba ni kuitenga Kivu ya kaskazini mashariki dhidi ya serikali ya Kinshasa. Huo ndio ujanja unaotumika sasa. Lini, kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya vita tunayoona, pengine kwa njia nyingine watakazotumia, lakini kimsingi ni vita, na wakishindwa vita labda watakwenda kumuua Tshisekedi, japokuwa kumuua Tshisekedi hakutoshi kuwafanya wapate uhuru wanaotaka. Sababu alipouliwa Bwana Kabila bado hawakuendelea kupata salama na amani na hawajapata kile walichokihitaji.
Hivi kwa nini nchi nyingi ambazo pengine zimekuwa ni koloni la Ufaransa ma zimetawaliwa na Ufaransa zimekuwa zikijiingiza katika migogoro ya mara kwa mara? Na mfano tu ni katika eneo la Afrika ya Magharibi, katika eneo la Sahel, mathalan Burkina Faso, Gabon, Gambia, Mali ni nchi ambazo zimekuwa katika mgogoro kwa miaka mingi, na ukiangalia zote hizi ni koloni ambalo limekuwa chini ya Ufaransa. Ni kwa nini?
Lakini nafikiri umeisahau Nigeria. Mimi nafikiri si swala Mfaransa tu, hakuna mkoloni mzuri.
Naam,
Mkoloni yote ni mbaya tu bila kujali nani. Eneo la Sahel linaingia kwenye mgogoro na migogoro ya Wafaransa, kwa sababu Wafaransa ndio wamesababisha kuwepo na migogoro ya kikabila ambayo inasababisha mgogoro mkubwa sana kwenye hili eneo kubwa la Sahel. Na la pili, kutengeneza migogoro ya vita ili waendelee kunufaika na rasilimali kwenye eneo hilo. Kwa hiyo gendarmerie, yani wale askari wa Ufaransa wa nje ya nchi waendelee kukaa kule, kwanza kupata mishahara kwa kufanya kazi ya nchi wakinufaika na madini ya kule, lakini pia kuendelea kusafeguard, kulinda heshima ya Ufaransa na maslahi ya Ufaransa katika makoloni, katika nchi ambazo waliwahi kutawala. Ina kumonita nani anakuwa madarakani, lazima wajue kusudi asije akaingia mtu ambaye hata wakubalia. Kwa hiyo kila aliyokuwa anaingia alikuwa ni kibaraka wa serikali ya Paris. Sasa kitendo cha wao kugundua hilo ndio wakaamua kuwapindua wote, Niger, Burkina Faso. Maana alipokamata Burkina Faso bado wakaja wakamua Thomas Sankara na wakamuhonga rafiki yake mkubwa, ndugu yake Blaise Compaoré, ndio afanye hiyo kazi. Tutaendelea kuona mengi, lakini kimsingi ni kwamba wamegundua tatizo na wameamua kuliondoa tatizo kule kule jipu lilikotungia ndiko linakotumbuliwa. Jipu haliwezi kutunga mguuni ukaenda kulitumbua mgongoni, linatumbuliwa pale pale. Kwa wale walioingia madarakani wakatekeleza maslahi na matakwa ya ukoloni wa Kifaransa, ndio hivyo hivyo kwa jinsi walivyoingia madarakani, na hivi ndio maana unaona hata kujitenga na ECOWAS wamejitenga mabwana na wanaendelea na mambo yao.
nikikwambia hii leo utoe neno moja, msemo kuhusu kile ambacho kinaendelea Kongo, ungeweza kutumia msemo gani katika kile ambacho kinaendelea ndani ya Kongo?
Hapa kutakiwi lugha ya diplomasia, ni kwamba apigwe Kagame na wale wanaomtuma waondolewe maslahi yao ndani ya Kongo, na Kongo iendelee kuwa na amani na iendelee kuwa ni msingi wa uchumi wa nchi za Afrika ya Mashariki. Hiyo ni jambo kubwa. Ambiwe Kagame kama hataki apigwe tu, na si lazima wamfuate Kinshasa, nini Kigali, wanaweza kapiga majeshi yake, lakini kama ataonyesha ukakamavu wa kijinga, waende Kigali vile vile wamsaidie kukaa vizuri na watu.
Ni kushukuru sana mzee wangu Hamduny Marcel, na bila shaka tutarudi tena kwako kwa wakati mwingine katika mwendelezo wa mazungumzo haya, na hasa katika eneo la Kongo na pia katika SADC nzima ambayo kwa namna moja ama nyingine wanahusika katika utatuzi wa mgogoro huu. Ninakushukuru sana.
Asante sana, asante.